Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuendelee kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Hii ni wiki yao, hii ndo ile wiki ya kuelekea katika kilele cha siku ya Simba pale Benjamin Mkapa. Wanakwambia unyama mwingi. Tuko na Mwakitalima, yeye tuzungumze naye kuhusiana na namna ambavyo alimpokea mfalme wa muziki Tanzania King Kiba, Ali Kiba. Sasa hivi yeye ni mnyama. Karibu, yuko hapa Mwakitalima. Mwakitalima, mambo vipi?
E bwana, salama tu. Habari za usiku huu?
Nzuri, kwema?
Mimi niko vizuri, mambo yanakwenda, mambo yako bie, yani mambo yako bull bull yeah.
Kila kitu kipo salama.
E bwana, mambo yote yako salama, yani ishu yote sisi tunasubiri biriani. Tunasubiri biriani tarehe 6 Lupaso.
Biriani tena? Lupaso.
Yes, kwenye kisahani pale kuna pila biriani, pila kachumbali, pila karoti, pila minyamanyama, ile mipasi milioni 350 kilomita 780 tutaanza kuiona Lupaso pale.
Kuna pira biriani la cha kwanza kilikuwa kibegi cha jezi kikapanda katika mlima Kilimanjaro. Cha pili kilikuwa ni kibegi cha shabiki bingwa pale Buza kanisani. Cha tatu leo ni kibegi part 3 ambacho kimemtambulisha King Kiba. Mmempokeaje mfalme wa music Tanzania?
King Kiba amekuja sehemu salama. King Kiba amekuja kwenye timu ya wenye nchi, amechagua sehemu sahihi. Hata ulivyomuona leo King Kiba amepiga uzi mwekundu, amependeza, yani safi kabisa. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania, atakayeikosa Simba Day ataijutia nafsi yake.
Takwimu zinajieleza huko kwenye tiketi.
Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mzunguko kumejaa tiketi za mzunguko, kumebaki na viti vya machungwa na kumebaki machungwa na VIPC. Yeah.
Mfalme, nyinyi mmempokeaje? Kwa sababu watu wanahisi kama pengine anaweza kaa upande wa pili, ametoka huko kuja huko, pengine mapenzi sio makubwa sana, pengine ni ile danganya toto.
Hilo linyimbo tu lenyewe alilolipiga Kiba hatari, litawatingisha watu katika nchi hii. Ameweka nyimbo nzuri, imesimama, kila mwana Simba taimba, na najua King Kiba ni mpenzi wa wana Simba na wenye nchi kwa ujumla. Kwa hiyo King Kiba amekuja sehemu sahihi, anakwenda kukutana na Shemelan Fund, anakwenda kukutana na Luis Jose Miquissone, watacheza minyimbo yake. Wale wakina Shabalala wanapenda miziki, basi nadhani watacheza minyimbo ya King Kiba.
Huku hakuna mapiano.
Huku hakuna mapiano, huku hakuna mapiano. Huku kuna miziki iliyotulia, miziki isiyokuwa na maneno mengi, miziki isiyokuwa na pekele pekele pekele. Wanakuja kukutana na mistari kutoka kwa King Kiba. Yeah.
Mstari gani umeushika wa King Kiba?
Ile mnyama, kwamba hakuna kitu kingine zaidi ya mnyama, ni mnyama. Wewe uwe nani, wewe ni mnyama, yani ndio mkubwa peke yake katika dunia hii. Ukizungumzia Simba, haje tembo, haje nani, mwamba mmoja tu, mnyama Simba.
Mmeridhika na vibegi vyote vilivyotolewa kwa klabu ya Simba? Part 3 bila shaka imeishia hapa.
Vibegi, wewe usiseme kwamba vibegi vimeisha. Vibegi bado vipo. Kuna kibegi kinakuja cha kukanda. Kuna kibegi kinakuja cha mashabiki cha kukanda. Hicho kibegi tutakitambulisha baada ya Simba Day. Tutatambulisha kibegi cha kukanda, kwamba utakayepigwa Lupaso, utakayepigwa Mkwakwani, utakayepigwa sijui wapi, tutakukanda kutumia kibegi kinachokuja cha kukanda.
Ndio kibegi cha magoli
Hicho kibegi cha magoli, sio kibegi cha magoli, kibegi cha migoli, kwa sababu nadhani hat-trick zitakuwa ni tatu tatu kila mechi. Yeah.
tatu tatu.
Ndiyo dozi.
Kosi gani Mwakitalima?
Nimekwambiaje? Simba wanakuja na mfumo. Ukiingia kwenye mfumo wa 3-5G umeumia. Ukiingia tu kwenye mfumo wa 3-5G Umeumia. Hawezi kukukosa Jim Bareke mnyama, hawezi kukukosa Kibu Dennis mkandaji, hawezi kukukosa mwamba wa Rusaka, mwalimu wa mpira Tanzania hii Clatous Chota Chama, hawezi kukukosa antibiotic, dawa inayotibu magonjwa yote sugu, Saido Ntibazonkiza, hawezi kukukosa Luis Jose Miquissone, hawezi kukukosa Onana, hawezi kukukosa Papa John Raphael Bocco, hawezi kukukosa General Moses Phiri, amezaliwa upya.
Bado kuna Shaban Idi Chilunda.
Bado kuna Chilunda, bado kuna Kanuti anaweza akafunga bado. Yani Simba ya sasa hivi ni mwendo wa kula bata tu.
Nakula bata siku hizi wanasema.
Yani nakwambia utapata kila kitu, mihechopu, mihambagi, sasa hivi yale mashawalma utayapata Simba sasa hivi. Simba ya sasa hivi, pendeza, nenda uwanjani, kunywa juisi yako ya tende, kunywa juisi yako ya parachichi, unakwenda kupata burudani pale.
Kikosi kimerejea bana.
Wametoka Ulaya. Maana wametoka Ulaya.
Uturuki ni Ulaya.
Uturuki sio Afrika, Uturuki ni bara la Ulaya.
Ni bara la Ulaya.
Wametoka Ulaya. Ndio maana umeona wachezaji wamekuja wameng'aa. Wamekuja vizuri. Maana Uturuki ile unaweza kukaa mji ule usione kelele zote huku, maana huku unaweza kusikia tu ukipita mara Tandale, Mwenge, Kariakoo, kule mambo hayo hakuna. Ndio mambo ya Ulaya.
Ulaya ni Ulaya.
Ulaya ni Ulaya tu.
Kwa kuna vitu vya Ulaya navyo vimeongezeka.
Achana, ndio wamekuja navyo. Alafu niwaambie wana Simba wamekazana, wanapiga kelele goalkeeper, goalkeeper. Achaneni na goalkeeper. Goalkeeper tuliye naye Ali Salim ni goalkeeper bora. Hata wakina Juma Kaseja walianzia huko, Mohamed Mwameja alianzia huko, ukienda magolikipa wengi wakubwa walianzia huko. Kama Ali Salim ameamua kusimama akadaka mechi kubwa ya Wydad Casablanca, akadaka dabi, ya nini asiendelee kuaminika Ali Salim? Ali Salim ndio golikipa bora wa Simba Sports Club, wengine watakwenda. Ndio Tanzania wani wa miaka 2025, 26, 27 mpaka 40. Ali Salimu.
Kwa hiyo hauwazi chochote kuhusu golikipa na wanasimba unawatoa hofu.
Siwazi chochote kuhusu habari ya golikipa. Ali Salimu anasafiri kwenda juu kilomita 680 kwenda juu, umbali wa Dar es Salaam Iringa. Ukipiga ile mishuti ya kwenda juu, Ali Salimu anasafiri kilomita 680 kwenda juu.
Kwa watu wamwamini tu Ali Salim.
Sio wamwamini, waendelee kumpa maua yake Ali Salimu, waendelee kumpa maua yake.
Ili mechi ya dabi, mechi ya Wydad.
Amecheza Wydad tena nusu fainali. Mimi najua watakaomlinda Ali Salimu ni Chamelon atamlinda Ali Salimu, Enoch Inonga Baka Valan atamlinda Ali Salimu, Shabalala Mohamed Zimbwe Junior atamlinda Ali Salim, Shomari Shomi The Way Kapombe atamlinda Ali Salim. Ndio golikipa wetu bora wa Simba Sports Club.
Hamna mbambamba.
Ya.
Birthday kwani inaendelea jamani?
Hapana, umeona sasa jamani. Haya maua, haya ni maua. Haya ni maua.
Ni mama yako napewa.
Lazima ufanye hivi.
Watu walikutamani jana Buza wamekukosa.
Waliingia kwenye mfumo wa 3 5G. Ndio maana walibaki wanahaha. Waliingia kwenye mfumo.
Shukrani sana Mwakitalima.
Tuko pamoja, tukutane Lupaso Jumapili mapema tu.